Shoprite.
Habari hii inatokea mkoani Mara. Ripoti mwandishi msomi naitwa Kurumba Lepavas. Mkuu wa mkoa wa Mara Mheshimiwa Saidi Mtanda amesema hatawavumilia wamiliki wote wa vituo vya mafuta mkoani Mara wanaoficha mafuta kwa lengo la kusubiri bei ipande ndipo wauze. Kauli hiyo ameitoa mara baada ya kuwepo kwa changamoto ya uhaba mafuta katika vituo vya mafuta mkoani Mara na kuwataka wamiliki hao kuacha tabia hiyo mara moja. Akizungumza na madereva wa vyombo vya moto mkoani Mara, Mheshimiwa Mtanda amesema ikibainika kuwa kuna baadhi ya vituo vinaficha mafuta, hatua kali za kisheria zitachukuliwa ikiwemo kuvifungia vituo hivyo.
Usumbufu hapa mjini kuhusu upatikanaji wa nini? Wa mafuta. Nimeagiza ukaguzi wa vituo vyote vya mafuta ufanyike. Na hapa tulipo hapa, meneja huyu amenihakikishia ana lita 10,000 za petroli. Kwa hiyo kila mtu atapata mafuta. Lakini ambacho nataka kikaguliwe ni kwamba ni kweli kuna uadimu wa mafuta au wanaficha mafuta kwa sababu wanajua mwezi mmoja ujao bei ya mafuta itapanda kidogo. Kwa hiyo sasa wanayaficha ili waje kuuza baada ya mwezi mmoja. Kwa hiyo mimi sasa na mkuu wa wilaya na kamati yangu tunatembea vituo vyote vya mafuta hapa mjini, na tayari tumesha rekodi walichotuambia. Kesho mamlaka inayosimamia maji na mafuta EWURA wataingia hapa. Data ambazo zimetolewa zikitofautiana na ukaguzi ulivyobainisha kwamba kuna mafuta lakini yanafichwa bila sababu yoyote, kituo hicho kwanza kisuspend kisifanye kazi hapa kwa sababu kinataka kuleta usumbufu usio wa lazima. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni mafuta yapo na kituo hiki ambacho tupo mafuta kila mtu atapata, lakini ninaanza ukaguzi kuanzia sasa wa vituo vyote. Anayeficha mafuta ili kusubiri bei ya mafuta ipande, kwa sababu kwa kufanya hivyo ni kuwasababishia usumbufu wananchi bila sababu za msingi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, hapa mafuta yapo, lita 10,000 hapa ipo, na mamlaka ya mafuta nimeita kesho, watakagua kituo kwa kituo, na yoyote anayeficha mafuta atachukuliwa hatua kali za kisheria.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.